Hivi kwa nini wasanii wengi wanapenda kuvaa cheni ambazo zina msalaba? Wengine sio hata imani yao dini ya Kikristo, wanapenda kuvaa vitu vya misalaba na wanapenda kuongea, wanapenda kuzungumza mambo ya spiritual matters.
Sawa. Wasanii wanafanya hivyo kwa ajili ya kuvuta watu. Kama umepata bahati kukaa na msanii yoyote wewe ambao umekaa naye, moyo wako kwanza ukikutana naye tu moyo wako lazima utashtuka. Sawa. Wale mara nyingi waga wanafanya hivyo kwa ajili ya majini tu. Yaani ni elimu kama nilikwambia, elimu ya majini. Kuna elimu moja nishakutajia hapo, kuna jini mmoja anaitwa Azazir. Azazir ni jini ambao watu wanamtumia sana katika kuvuta mali. Huyo mwenyewe anamuita Shamuyazi, Shamzazir, wana majina yake ya utani, anao majina kama sita wanamuita. Azazir ni jini ambaye yeye mkono wake wa kulia anamiliki dhahabu, sawa? Mkono wake wa kushoto anamiliki moto tu. Ni miongoni mwa majini wakali sana, na ndio maana unakuta wasanii wote baada ya kufilisika hawana chochote wanachomiliki. Hayo ndio masharti yake. Kwa nini wanavaa misalaba? Msalaba kuna baadhi ya madhehebu labda Nigeria na nchi nyingine zote, msalaba si umekaa hivi. Dunia na pembe ngapi? Msalaba una pembe ngapi? Ya kwanza ni pembe, hii ya pili ni pembe, ya tatu ni pembe na hii ya nne ya pembe, sawa? Kwa hiyo sisi watu wengi wanatumia kwa ajili ya kuvuta watu. Kwa nini? Baadhi ya madhehebu wanapoenda kuzika, sawa? Msalaba si unatangulia mbele. Alafu watu wanafanyaje? Wanafuata. Yaani msalaba ukitangulia, msalaba asili yake yenyewe ni mvuto. Unaelewa? Yaani msalaba wenyewe kama wenyewe ni mvuto. Kwa hiyo wanavaa kwa lengo la mvuto. Jini gani alisababisha hayo mambo? Nitakuja nitakueleza. Kwa hiyo msalaba utapotangulia mbele, watu wakiufuata nyuma, huo ni mvuto. Kwa nini nakwambia ni mvuto? Ukienda kuchukua mchanga wa sokoni sasa hivi, ukachanganya na madawa yako, kisha ukaenda kupiga deki katika biashara yako, au ukaingiza na pesa ambazo zinazoingia katika biashara yako, ukachukua michanga yote ambayo inaingia katika biashara yako, kisha ukachanganya na mchanga wa sokoni, utapata mvuto mkubwa sana katika ulimwengu. Sawa? Kwa hiyo ukienda labda mahakamani, sehemu ambayo watu wanaenda kila siku, ukachukua hiyo, ni tayari ni kizimba. Kwa hiyo msalaba watu wanavaa kwa lengo la kuvuta mali na pesa. Kikawaida utachukua mchanga wa sokoni, utachukua msalaba kikawaida. Kimasharti ya kijini sasa. Kwa nini wanavaa misalaba yenye vito tu? Hawavai rozari za kawaida. Kwa nini?
Umeniambia misalaba wanakuwa hawavai misalaba ile ambayo inatakiwa ya rosali ya nini, ambayo tunaona waumini wa dini ambao wanaitumia kidogo, misalaba yao inakuwa ni ya urembo. Kwa nini misalaba inakuwa iko tofauti na ya dini?
Kaka yoyote yule, msanii yoyote ambao ukimuona msalaba wa dini unajulikana. Msalaba wa dini au tasbihi ya dini inajulikana. Rozari ilivyo yenyewe kama yenyewe haina kitu chochote cha dhahabu. Unaelewa? Yaani rozari yenyewe ya kawaida ya dini kabisa haina kitu chochote cha dhahabu. Sawa? Tasbih yoyote ya dini ipo kawaida sana. Sawa sawa. Kwa ukimuona yoyote yule, kwa nini wanavaa? Unaelewa? Nataka nikuelezee vizuri sana unaelewe. Katika ulimwengu wa kuita viumbe majini, sawa? Jini huwa haumuiti pasina kuwa na masharti. Mfano si nimevaa pete, yeye anataka hiki kitu ndio kiwe kinamuita na kitu ambacho kinamrahisishia yeye mambo yake. Jini haitwi kikawaida. Kwa hiyo jini ambao wanamtumia wao kuvuta mambo yao, sisi tunamuita Lucifer. Wale ambao wote hawajui ulimwengu wa kuita majini wanamuita Lucifer. Lakini huyu jini amejificha, na huyu jina lake la asili kabisa ni Azazir. Sasa Azazir Shamuyazi, Shamzazir, Shamzazel ndo majina yake. Huwa wanavaa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndio yule mwenye fimbo ile ambayo akikunjua fimbo yake inatokea msalaba. Na huwa wanamuita kwa kutumia kito cha dhahabu. Kwa hiyo kile inakaa, mfano atatabana mafundo au atatamka kiapo cha yule kiumbe ndo aje kumfanyia majambo yake. Sasa mfano nimekuita wewe kiumbe labda hivi na hivi na hivi, ulitaka mimi nikuletee kitu cha dhahabu ili na wewe unifanyie mambo yangu mimi, nivute pesa. Sawa? Kwa hiyo wanavaa kwa ajili ya kuita majini ili wawarahisishie mivuto katika huu ulimwengu.
Watu wanaona wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Harmonize wanavaa misalaba.
Wote, yani wale hawavai kwa lengo la dini. Sasa jiulize kitu kimoja. Huyu ambaye anavaa iko kitu, je, ni dhehebu lake? Unaelewa? Kama sio dhehebu lake, basi yeye anavaa kwa ajili ya matakwa ya huyo kiumbe ambaye anamuitaga. Kama utamchunguza, simjui vizuri, lakini kama utamchunguza ni mtu ambaye mwenye asili ya hasira cha kwanza. Huyo Diamond au Harmonize au wote, kama utawachunguza, so wanavaa vitu ambavyo vina msalaba.
Ukiwachunguza vizuri, siwajui, ila wana asili ya hasira, sawa? Pili, wana tabia wakikaa kuna muda wanapata usingizi tu pasina mwenyewe kujua. Tatu, kuna baadhi ya mambo hao wanafanya, kuna muda wenyewe wanakuwa na wasiwasi. Hizi ni dalili za mtu ambaye anaita viumbe. Tatu, kuna muda pia anafanya kitu ambacho kama akili yake imeruka. Mtu yoyote ambaye ashawahi kuita jini, kwanza kabisa akili yake kama itaruka, atakuwa na hasira ambazo sio za binadamu wa kawaida. Utanielewa vizuri?
Mambo ya elimu ya watu kuwa matajiri. Kuna uchawi ambao unamfanya mtu anakuwa maarufu, anakuwa na nguvu za kuwa maarufu.
Ipo. Ipo, nitakutajia njia nyepesi kwa sababu kwanza muda wangu ambao natakiwa nifanye mambo mengine umefika. Sawa? Njia ya kwanza nyepesi kabisa katika jini ambao uchawi ambao mtu anapata utajiri na maarufu ipo. Njia ya kwanza ni nyepesi sana. Sawa? Watu wengine wanatumia jogoo mweupe. Sawa? Wengine wanamtumia mbuzi mweupe. Sawa? Wengine wanatumia, kuna baadhi ya vitu sitaki kuvizungumza, lakini watu maarufu wengi wanatumia, wanakiita kikoromo cha simba. Sawa? Hiki mimi siwezi kukiingia ndani huko, sipo. Sawa? Ila wanatumia mbuzi mweupe, jogoo mweupe, na wengine wanatumia msalaba huo ambao nimekupa. Lakini msalaba huwa hauvaliwi tu, huwa wanatafuta kito cha msalaba kisha wanauombea. Kuna baadhi ya maneno wanatakiwa usomee, na kuna baadhi ya mafuta mazuri pia uyafanyie, kisha ukafikie njia ya panda siku 7. Unaelewa? Ukafikie ikakae siku 7 ule msalaba. Njia nyingine utafuta firigisi ya kuku, unaipasua kati, unaweka noti ya 10,000, kisha unaiandika pesa yako unayoitaka. Sawa? Baada ya hapo unaenda kuizika katika mti mkubwa siku 7, unaenda kuizika njia ya panda siku 7. Baada ya hapo unaifungua ile pesa unakuwa nayo, unaweka katika kibubu chako. Sawa sawa? Ambacho katika wallet, katika nini, lakini kuna baadhi ya maneno pia unatakiwa yaandike. Njia ya tano, unatafuta hilo sanduku sasa. Baada ya kupata hilo sanduku, kuna baadhi ya vitu unatengeneza. Ni vitu fulani vigumu sana kuelekeza, lakini nafikiri kwa leo nimejitahidi sana kuigawa hii elimu.
Sawa, pengine watu wanakupata vipi katika social media zako?
Mimi YouTube natumia jina la Saa Bin Laden. Kule waga nafundisha tiba bure kabisa. Bure. Na namba zangu pia 06 79 42 61 48. Lakini pia mtu yoyote ambaye anataka kujua ulimwengu wa tiba, mimi kuna muda napataga naelekeza vizuri sana hivi vitu. Ya bahati ni Jumanne. Sawa sawa. Kwa tunaangalia katika ile siku yako ya Jumanne ambayo ndio ya bahati. Je, inatawala sayari gani katika huo ulimwengu? Sawa, labda nakuta labda medi material ya majini wote ni nyekundu. Sawa sawa. Lakini wewe asili yako, kwa sababu katika huu ulimwengu kuna nyota ya kawaida ambayo tunaiita nyota ya tunaita zile nyota za kawaida, mfano punda, mashuke, mishale ni za kawaida. Alafu kuna nyota 4 tu ndio watu wanatumika kulogana katika huu ulimwengu: maji, upepo, udongo na moto. Basi atakwambia kuna nyota za asili 5, huyo ni muongo na ajue elimu ya tiba. Kwa hiyo yeye Alikiba au yoyote ambaye amevaa pete itakuwa ni urembo kwa imani yake, na itakuwa inavuta vitu kwa kulingana alivyoambiwa na huyo mtu ambaye amemwambia ivae hiyo pete. Kwa hiyo pete pia inaashiria bahati, na kuna baadhi ya maneno ukiandika na ukaitamkisha na ukaisomesha dua pia hiyo pete inavuta vitu vyako, mambo yanakuwa vizuri sana. Ingawaje hii elimu ukiifanya muda mwingine ni ushirikina.
Sawa. Dr. Sule alisema pete hizo zinafanya kinga. Kuna video mdada mmoja akasema kama nyinyi watu wa dini ambao tunawaamini, mnaposema kwamba hizi pete zinatulinda, zinalinda mimi, zinaleta pesa, ni kama mnamkashfu ama mnavuka mipaka, mnawachanganya watu ambao hawajui dini, kwa maana dini haitambui mambo hayo. Na mwenyambia pete hapo ni urembo. So huyu dada alimtoa kasoro Dr. Sule. Ni kweli pete hizi zinawalinda, zinatoa kinga?
Kaka, yule dada alisema hivyo ipo sahihi sana kuliko Dr. Sule. Mimi katika imani yangu anasema Allah yeye ndo anatulinda sisi binadamu. Na katika huu ulimwengu yeye katika kitu ambacho amekosea sana ambacho mimi namkosoa kusema pete haimlindi mtu, ila Mungu ndo anamlinda mtu, sawa? Isipokuwa watu huwa wanalindwa na vile wanavyoviamini. Kuna muda, mfano wewe umeita labda jini, sawa? Jini anakuambia mimi wewe nitakugea pesa na nitakugea mali, lakini pia mimi nitakaa wewe, mtu yote mwenye kukufanyia ubaya wewe utakuwa na kusimamia mimi, sawa? Kwa kuna muda Allah yeye ndo anatulinda sisi.
Ila kuna baadhi ya watu wanataka kulindwa na vinavyowalinda kulingana na zile ahadi wanazowapa waganga wao. Yani akili, yani kwamba katika ulimwengu anayefanya vitu vyote ni Mungu. Lakini wachawi, waganga, majini, vyote vipo, ila Allah yeye ndo mwenye ulimwengu wake.
Elimu ya pete ni shiriki ama sio shiriki?
Elimu ya pete imegawanyika mara nyingi sana. Mfano, mimi nishakuambiwaga na mwalimu wangu elimu ya nyota haina shida yoyote katika huu ulimwengu. Unaelewa? Yaani kila mmoja anaongea kwa vile alivyofundishwa na mwalimu wake. Lakini ukisema pete na kulinda ni uongo, ila elimu ya pete ukivaa kwa ajili ya mvuto au labda ukivaa kwa ajili ya urembo sio ushirikina. Unaelewa?
Wewe kwako umevaa kwa ajili ya nini?
Mimi nimevaa vile ambavyo mimi mwenyewe naelewa nimevaa kwa ajili ya nini.
Ungetuonesha mfano ambao wewe miongoni mwa malengo ambayo umeamua kuivalia hiyo pete. Sababu Dr. Sule alisema hawezi kuweka vitu vyake wazi, lakini alituambia kidogo kwamba hata vile ambavyo tunavyomuona ile pete pia ina mchango. Kwa sababu nature ya jina lake na ile pete, kuna vitu ambavyo inavuta inaleta. So ina maana kuna vitu ambavyo unavivuta, that's why pia maisha unaoishi ni expensive. Unajua wanakimbizana kidogo na Dr. Sule maybe. Pengine labda atakuwa kakuzidi kwa sababu ya umri ambayo ameanza hizi mambo za tiba.
Kwanza kabisa pete ambayo navaa mimi navaa pete kwa ajili ya matakwa yangu. Unajua kuna baadhi ya vitu ni vasiri sana katika huu ulimwengu. Ukiviweka bayana ina maana kwamba aidha unafanya kwa ajili ya watu wakuone au unafanya kwa ajili ya kujisifia. Sawa. Lakini pete nilovaa mimi najua ina maana gani. Ina maana tayari mimi mfano katika nilikuelekeza kabla kwamba kuna majina ya Barahati yanaitwa. Jina lake la tisa Barahati ni Ghalmash ambalo linavuta mali. Sawa. Mimi wanaiweka kwa ajili ya kurahisisha.
Hilo Almashi ni jina la Mwenyezi Mungu ama?
Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu yaliandikwa Kibarania. Mfano ukimsikia mtu anasema Barahati Barahati, Kiarabu ni yasema Quddus au Subuh. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi navaa pete, mfano mimi nimechukua pete, nimeletewa pete au nimenunua pete, nimeingiza nilivyoviingiza, kisha nikaisomea aya miongoni mwa aya na nikatamkisha maneno.